Karibu tena na niseme tu ya kwamba ninakukaribisha katika kipindi chako pendwa kile kinachoitwa Gospel Chamber, na hapa tunachokifanya ni kazi moja tu, ni kukudukua na kukuletea yale ambayo yanatoka kule chini na yaliyojificha na kukuletea huku juu, wewe Mtanzania na wewe shabiki wa kipindi hiki cha Gospel Chamber. Na kazi yangu ni moja tu, ni kukufanya uelewe yale ambayo yamefichwa kule chini, ambayo yanaendelea chini kwa chini. Mimi ni kukuletea na kukupata kukufahamisha. Na leo ninalo hili moja, kama unavyoendelea kutizama kwenye clip hapo juu, ni kwamba Nabii Mkuu GeorDavie amekuja na mpya baada ya kutoka na kwenda kufanya shopping kwa ajili ya mahemezi ya Pasaka, ambapo tukitizama tunaona ni kwamba tumebakiza siku moja tu na masaa kadhaa hivi kuweza kuifikia ile siku ambayo ndiyo ya ufufuko wa Bwana Yesu, ambayo ndo maarufu kama Pasaka. Na hapa tunaangalia katika video hapo, Nabii Mkuu alifika katika mall na ya kwenda kufanya mahemezi, na
Nataka kununulia. Mimi mmeniangalia sana. Nimewanunulia zawadi shilingi 800,000. Kwa mna connect Bluetooth, mnasikiliza muziki. Lakini kama ukiamua kumuuzia mtu una 800,000. Jamani, kwa hiyo nahitaji alete nilipie au?
Sawa, haina shida.
Ilete hapa nilipie mara. Box iko box yake. Kwa hiyo naweza kuondoka nayo. Au tutoe box, box yake hii hapa. Haipaki vizuri. Alafu na hiyo niletee ya kwangu. Hiyo ya kwangu. Kwa hiyo hii ya kwangu na hii ya warembo.
So this is his and that is for
Warembo wamepata bahati. Walikuwa wananiangalia muda mrefu tangu nimekuja.
hapa nakuletea mambo matatu tu ambayo yalikwenda kuendelea katika mall hiyo na katika shopping hiyo. Mojawapo ni kwamba alitoa zawadi kadha wa kadha kwa watu ambao waliokuta mle ndani, lakini si hivyo tu, na alinunua simu ya macho matatu. Kama tunavyoelewa ni simu ambayo inazidi kutrend na kufanya vizuri kabisa katika ulimwengu wa wale wanaotumia simu zile ambazo zinakwenda na wakati. La pili ni kwamba aliweza kutoa zawadi ya shilingi 30,000 za Kitanzania kwa baadhi ya watu ambao waliokuta mle ndani.
Jamani, hata 20 20 au 30 tugawane, mnaonaje? Si ndio eh? Sawa sawa. Nisaidie basi kuwagawia. Tayari umeshika. Nisaidie basi. 30. Au 30.
Mtapata.
Haya. Tuanze na huyu hapa.
Ukipata unaenda
Pole pole. Pole pole.
Haya, nenda hivi.
Chukua basi uende.
Nenda hivi.
Watoto hapana.
Watoto hapana.
La tatu pia ni kwamba alikwenda kutoa zawadi nyingine nyingi kabisa na kufanya maombezi na pia kuwabariki baadhi ya watu ambao waliokuta katika mall hiyo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika siku hiyo ya shopping ambayo alikwenda kufanya. Kwa hiyo hili imekuwa ni jambo ambalo ni la kitofauti sana kwa manabii ambao tumeendelea kuwaona katika nchi yetu ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Nabii huyu ameendelea kufanya vizuri na ameendelea kuonyesha jinsi gani yuko pamoja na watu. Kwa hiyo inaonekana namna gani anaendelea kuthamini na kuwaheshimu watu na kuwapenda zaidi. Lakini pia si hayo tu, kama jinsi ambavyo endelea kuona katika screen hapo ni kwamba mambo mengi yaliendelea, na jingine ambalo pia limeleta gumzo ni kwamba watu wengi sana walimlaki wakati anafika mahali pale. Ilikuwa ni kama vile ugeni mkubwa sana, na wakati walienda kufanya shopping. Kwa hii na hii inaonekana ni kutokana na upendo wake ambao amezidi kuonyesha kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla pia. Kwa hiyo alipokelewa kwa shangwe sana, alipokelewa na watu wengi sana kiasi cha kwamba ilikuwa ni kama tafrija fulani hivi tunaweza tukasema, ama ilikuwa kama hafla fulani hivi ilikuwa inataka kufanyika siku hiyo. Namna gani watu wanampenda na jinsi walivyompokea. Lakini pia si hivyo tu, katika shopping hii ni kwamba alienda na mtoto wake wa kike. Kama unavyoona hapo kwenye video ni kwamba alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alienda naye kwa ajili ya kwenda kufanya shopping.
Nawashukuru sana. Naona wamekuja wenyewe. Wameamua kuja wenyewe. Sasa wameona kama wanataka kunipatia.
Na nadhani matukio unaendelea kuyaona hapo katika clip, na huyo unayemuona hapo ndio mtoto wake wa kike. Upande huo wa kushoto hapo mtoto wake wa kike huyo. Kama unavyotizama namna hiyo. Lakini pia imekuwa si kawaida kuona nabii huyu akienda kufanya shopping. Mara nyingi amekuwa akitumia wafanyakazi wake kwenda kufanya shopping na mahemeze, lakini leo tunaona ameamua kutoka mwenyewe mguu kwa mguu na kwenda kufanya mahemezi. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ameamua kuonyesha kwamba si kwamba asipokuwa na watu hawezi kufanya. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya hata ingali akiwa mwenyewe. Na haya tu ni matukio machache ambayo yameendelea kujili katika siku hiyo ya mall, kama unavyoendelea kuona hapo juu namna hiyo, namna hiyo hapo, namna hiyo alikuwa akijaribu tu kutembea na kuchukua chukua basi ya vitu.
Nimefurahi kwa sababu umekuja kunisalimia na umeonyesha furaha yako, kwa hiyo na mimi naonyesha furaha yako. Asante sana Rama, eh? Mungu akubariki.
Na niseme tu ya kwamba kwa leo tuishie hapa na tukutane tena wakati mwingine tukiendelea na mfululizo wa makala mbalimbali ambazo ni za msimu huu wa sikukuu za Pasaka. Acha tu niseme ya kwamba kwa leo inatosha. Next time tukutane tena ndani ya Gospel Chamber. And this is Sabora TV. Enjoy your time. Bye.
Sabora TV.